Azunga zunguka Guti. Kama angalia. Yanga fanya kazi yangu. Na Guti ana bahati leo. Yule midfielder wa Geita ana bahati. Sababu tumeshinda goli 3, point 3, tumekosa tobo. Na alikuwa anatafutwa yeye. Yaani tumekosa tobo tu leo. Na alikuwa anatafutwa yeye, kuna mmoja akapenyezwa pap.
Akakataa.
Mungu akamshikia. Lakini tulikuwa tunatafuta tobo pale yuko. Maki Azizi mechi ikiisha lazima ushindi na matobo. Sasa ule Guti kabahatika leo.
Miongoni mwa wachezaji ambao kipindi cha kwanza alikuwa na kiwango kizuri sana hususan eneo la katikati ni Abdulswamad Guti. Aliuliona hiyo?
Ndio maana nikwambia Azizi alikuwa anaangalia pale. Azizi alikuwa anaangalia, anayesumbua ni yule. Si ndio yule? Akaenda kutia na Waitu na Waitu na kwenda kumzima Guti.
Akanuia.
Alipokuja Stephane Aziz Ki yule Guti akawa haelewi. Azizi ipo kulia, ipo kushoto, ipo wapi? Ndio Shua akadrop chini kidogo. Kwa hiyo Shua kazi yake ikawa rahisi sana. Baka ete mpira na mpa Azizi. Yaani ile kesi ni Azizi na Guti. Na Guti ana bahati. Yaani amshukuru Mungu sababu familia yake inafuatilia mpira leo hajashuhudia aibu. Kuna mmoja Azizi alimtega ule mtego wetu ule. Akapenyeza papu Guti akashtuka akaziba. Sawa. Ndio bahati yake aliyopata leo Guti huyo.
Ali, mchezo unaofuata, wananchi kwa hizi raha wanazozipata.
Kwanza leo mmeiona Chamazi full house.
Yeah.
Yes.
Chamazi full house.
Nilimwambia
Yaani ilifika ibidi ifika hatua waliokuwa nje ni wengi waliokuwa ndani. Raha za Young Africans. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga ambao wamekosa hii burudani leo wasisikie unyonge. Jumapili Benjamin Mkapa tuna burudani na Mwarabu. Wote ambao hawakupata nafasi ya kuingia, maana uwanja ni mdogo huu. Sisi burudani yetu inahudumia nchi nzima. Kwa ambao wamekosa nafasi leo, watu wie radhi, lakini wasijisikie unyonge. Jumapili inshallah, Jumapili wote twende Benjamin Mkapa. Ni siku ambayo Young Africans tunakwenda kufuzu robo finali ya kombe la shirikisho la CAF. Na inshallah kwa vibe ambayo ameonyesha leo, nyinyi waandishi mtusaidie kuambia watu, Yanga ndo timu pekee sasa hivi ina formality ya kushangilia. Hamkuona hilo?
nimesikia leo
Umeona goli kwa goli.
Unasikia wao kuona?
Tumeona.
He, nakwambia kuona, hamkuona nyie formality, yani watu wanashangilia kwa pamoja, hamkuona?
ukiimba
Tumeona.
Ndio kazi tulikuwa tunafanya sisi muda ndio tunaandaa watu kwa ajili ya kushangilia. Mnaanza kuona matunda yake. Sasa Jumapili Benjamin Mkapa yote ashangilia kwa pamoja. Na waahidi Jumapili dhidi ya Mwarabu. Na sisi uzuri wetu ni kwamba tunavyoianza mechi ndivyo tutakavyoimaliza. Yaani tutaanza na vibe na tutamaliza na vibe. Tukimaliza ina maana tumeshakwenda robo finali.
wewe Mwarabu huyo.
Party inaanza pale pale. Tunazungumza na manager wa uwanja, nataka tukeshe sisi pale. Tufanye mkesha pale.
T-shirt
Mwarabu
Kama
zitakuwepo.
anafanywa hivi.
yaani tufanye mkesha kama Mamposa pale. Yaani baada ya kufuzu tunaweka party pale. DJ Alibia anaongoza party mpaka asubuhi. Yaani mpaka asubuhi tutakesha pale kwa Mkapa. Wewe ngoja tu. Si Jumapili.
T-shirt zitakuwepo wale.
Kila kitu kaka. Yaani kila kitu kitakuwepo. Sisi hatunaga shughuli ndogo.
Keki.
Tunajiandaa kwenda kumchinja Mwarabu na niliwaambia Mwarabu tuna deni naye. Achilia mbali kufuzu robo finali. Tuna deni na Mwarabu.
Ila mmeona hizo rekodi, Mwarabu ameenda kwa TP Mazembe kamfunga kwao.
Ndio tunaitaka hiyo rekodi. Yaani tuna hamu kulikweli, tumekutana naye akiwa hajafungwa. Si unaelewa bwana? Timu pekee ambayo sisi tunajua haiwezi kufungwa ni Raja. Ndio Mwarabu pekee ambaye hawezi kufungwa.
Kwa sasa hivi.
Kama anaweza muombeni mechi, lakini Mwarabu ndio Mwarabu pekee hawezi kufungwa. Sasa Raja mtoe, huyu Monastiri hawezi kumaliza kundi letu hajachezea kichapo. Hawezekani. Kwa hiyo deni letu sisi na yeye zile goli mbili liko pale pale. Yaani Mwarabu ugomvi wetu naye hautaisha kama zile mbili hazitarudi. Yaani kama wanasikia Kiswahili, yaani niongee nao Kiarabu.
Tuende Kiarabu.
Ehe. Nasemaje, kama Mwarabu anaelewa, ugomvi wetu sisi naye hautaisha kama zile mbili hazitarudi. Zirudi kwanza mbili ndio tuanze mahesabu mapya. Kwa hiyo Monastiri kazi anayo Jumapili. Hawa wananchi waliojaza Chamazi leo hawa wote na waliobakia nje na wanaotoka mikoani, Jumapili makutano yetu ni Chamazi, ni Benjamin Mkapa mapema. Tazama milango ifunguliwe saa 6. Watu waingie wote. Yaani kwa hamna mtu nje anazurura. Watu wote waingie ndani wafate burudani. Na inshallah burudani itapatikana.
Kwa wale ambao wamekosa uhondo wa Fiston Mayele siku ya leo, wengine wakatoa maneno yao kwamba labda ana matatizo ndio maana hachezi leo, wape neno moja.
Hamna, watu wamefahamu mpira. Mayele alipata injury, ilikuwa minor injury dhidi ya Bamako. Sasa we can't risk. Tuna squad bora, tuna squad pana, hatuwezi kurisk Mayele akacheza alafu tukampoteza michezo mingi inayofuata. Kwa hiyo tunafanya rotation. Na sisi ndio timu pekee ambayo tunaamini squad yetu. Anaweza akapumzika Mayele, akacheza ule Haaland na matokeo yakapatikana. Akapumzika Musonda, akacheza sijui Ngushi, matokeo yakapatikana. Hiyo ndio level ambayo tumefikia Young Africa. Kwa hiyo Mayele yupo na alipumzishwa leo kwa sababu maalum ya damu inayokwenda kumwagika Jumapili. Sasa niwaambie jambo. Kesho saa 4 kamili asubuhi nawaalika pale Salamanda. Kesho saa ngapi?
Saa 4 kamili asubuhi.
Ehe.
Kennedy Musonda ana tukio kubwa pale. Sitaki kuwapa hiyo exclusive saa hizi, ila nawaalika wote nyie na wengine ambao hawapo mkawape taarifa kwamba mmealikwa kesho Salamanda. Kennedy Musonda ana tukio kubwa pale, nataka tufanye naye kesho pale. Kwa hiyo mje, sio goli kali.
Na goli kafunga.
Sio goli, goli si anafunga hata kafunga Yanga sio nani maguli hiyo. Goli kali kafunga Musonda. Kesho saa 4 mje pale mshuhudie exclusive ambayo Musonda anataka watu wa Tanzania. Na kesho pia mkumbuke ndio tutaanza harakati zetu kuitafuta tiketi ya robo finali kesho. Kwa hiyo niwaalike na niwakaribishe. Chai mnywe kwenu, mje tu kwenye Pata Habari.
Ally Kamwe, kuna swala la Mchezaji huyu.
Hapa mechi imemalizika Sheikh. Nikikwambia nimepata taarifa daktari nitakudanganya. Lazima tuzungumze na daktari tujue Diarra kwa nini alitoka, kwa sababu alikuwa ameshikilia nyama zake za paja nafikiri. Kwa mpaka tupate taarifa official ya daktari tuone Diarra amepata shida gani, alafu tuhabarishe umma. Lakini nikikwambia hapa Sheikh nitakuwa nakudanganya.
Lakini kwa ukiachana na hilo, kuna watu wanazungumza kuhusiana na Yanga ilikuwa haina mbadala wa Fiston Mayele. Kwa sasa hivi tuseme kabisa kwa